Yes, mtazamaji, kama mnavyoona mashabiki wa Yanga wamehudhuria wengi, pia mashabiki wa Simba wamekuja wengi hapa. Karibu Frenki Kigeregere, inakuwaje?
Shwari. Mambo vipi baba?
Kama kawa. Ndugu yangu, mbona umeshtuka baada ya kufuata mpaka huku nje?
Kama kawa.
Naona unanifuata, naona unanifuata nyuma nyuma. Ueleweki.
Hakuelewi.
Maana mtu anatakiwa mfuate mbele umuulize bwana vipi? Ndio lazima ushtuke.
Namna gani?
Inakuwaje?
Kama mwana Meridiani lazima nishtuke vipi?
Kama kawa, kaa hivi
Safi kabisa.
Poa, tuko
kwanza kidogo. Eh bana, nadhani ile siku ambayo ilikuwa nasubiriwa kwa hamu sana leo imefika. Zilirushwa rushwa, lakini usiku wa deni leo umefika. Dakika moja ya kuambia mashabiki wa Yanga sasa hivi kuelekea dabi ya baadaye.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha siku hii ya leo, siku pendwa, siku ya sikukuu. Maana mimi na jeshi mwenzangu hapa, kamanda mwenzangu, tulipanga kwamba tuna sikukuu ngapi? Tatu Ambayo sikukuu yetu ya kwanza ni hii ya leo, tunamkaanga Simbrisi aka Mkia, sikukuu ya Idi.
Tatu Namkumbuka nani? Ya pili itafuata siku yetu Eid el-Fitr.
Alafu baada ya hapo tunaenda kwa sikukuu ya tatu ya Kaizer Chiefs, kumkanga tena.
Siku ya Kaizer Chiefs.
Kwa hiyo nyinyi mna sikukuu tatu sasa hivi. Kuna leo ya kumfunga Simba,
Simba
Tunakata ule mkia ule.
kuna sikukuu ya Eid el-Fitr na kuna sikukuu ya Kaizer Chiefs.
Na kuna sikukuu wala.
Hivi kwa kikosi ambacho Simba wanacho kuelekea katika game ya leo, hivi mna jeuri gani ya kusema mnamfunga mnyama leo?
Wahenga walisemaje? Ukubwa wa pua sio wingi.
Sio wingi wa kamasi.
Ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi.
Sio wingi wa kamasi.
Simba ni kama lipilipili hoho tulikubwa lakini haliwashi.
Naam, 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 naam.
Kwa hiyo sisi nachokwambia kwenye dabi kwanza.
Naam.
Dabi kama dabi haihitaji eti majina sijui nani nani nani. Dabi hata wewe mwenyewe tunaweza kukwambia upange kikosi cha Yanga kikaingia na kikashinda hii mechi.
Naam. Naam, naam, naam.
Sisi Yanga leo tuna uhakika tunaenda kushinda hii game chini kuanzia magoli mawili kwenda juu.
Ushindi ni lazima. Ushindi ni lazima.
Sijui unanielewa vizuri kamanda?
Ndio.
Hebu
Mimi cha mwisho cha kumalizia kwamba kama unavyotuona, maana wanajifanya kujazana jazana uwanjani, matokeo yake wanaondoka na matokeo mabovu. Mimi niwahakikishie na niwaambie kwamba nazungumza tena baada ya kipigo cha leo, kabla tarehe 14 kwenda kucheza mashindano, si mashindano yao ya corona corona kule pembezoni, waunde kikombe kingine ili waondoe stress, kwa sababu itakuwa kama Zanzibar. Kwa wana Yanga leo tumekuja hapa ni ushindi tu mmoja. Hakuna ushindi sijui matokeo matatu, hamna.
matokeo yale matokeo matatu sijui moja kushinda tu basi.
Hapa tokeo letu ni hili moja, ni ushindi. Yanga hizi 2 Simba 0.
Mtoto.
Tunashinda.
Shinda! Tunashinda.
Tunashinda.
Tunashinda. Tunashinda. Bang, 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 bang. Lazima tuweke heshima.
Lazima tujenge heshima.
Tunashinda. Hii tonobe tuisila mukoko kishinda. Wala tokaje minyonyo, wala tokaje mipusipusi. Mtoto mdogo yake minapioyo, mtoto mdogo yake minapioyo. Ila michezo anaicheza manyau, Yanga tushamaliza, hamuwezi kucheza na sisi oyo.
Asante sana Frank, tukutane baadaye baada ya interview.
I love you Yanga.
Bana, hizi ni tambo za mashabiki wa Yanga ambao mashabiki maarufu sana hapa.
Kwa hiyo sasa hivi
Kuna wachezaji wabaya. Wewe ni ndugu yangu, umeelewa?
mimi sijakwambia wachezaji wabaya. Mimi sijasema wachezaji wabaya. Nimekwambia wachezaji ni wazuri. Hamna mchezaji ambaye yupo ligi kuu kama mbaya. Lakini hawana hadhi ya kuchezea Yanga kwa sababu jinsi Yanga ukubwa alionao. Kuna wachezaji wazuri lakini sio hadhi yao kuchezea pale.
Mchezaji anahitaji subira kwenye timu. Tukiangalia umeniambia kwamba
ndio.
Wewe tukianza kuangalia makocha wako watatu waliopita nyuma, wachezaji mpaka sasa hivi bado wapo ambao makocha wako watatu. Mimi Yanga yangu mimi ukiangalia wachezaji wa Zahera ambao waliobaki pale ni wachache. Unaweza kunihesabia wachezaji ambao Mwinzara peke yake mwenyewe ndio nani? Wambaki wangapi?
Watano itakuwa ni. Sidhani kama wanazidi watano.
Bana, hebu ngoja niwasaidieni kitu. Hivi wewe unavyozani kwa kikosi cha Simba, kwa kikosi cha Yanga, sawa? Kwa kikosi cha Yanga kuanzia mchezaji mmoja golini mpaka wa mwisho. Na kikosi cha Simba, unakuwa na jeuri gani ya kubishana na mshikaji?
Ipo vipi? Kiukweli tukisema tuanze kutofautisha kati ya wachezaji wa Simba na Yanga, kiukweli Wachezaji wa Simba wanaipa asilimia kubwa nje ya uwanja.
Sogeni kule. Tunamalizia hapa, tunamalizia.
Unaipa asilimia kubwa ya kushinda kuliko Yanga, sawa? Lakini tunapokuja swala zima sasa la kupeana heshima, kwa sababu hii ni mechi kubwa, umeelewa? Na mchezaji anapopewa jezi kwamba sasa hivi unaenda kupambana na Simba, ni mechi ya kujionyesha, ni mechi wewe kukufanya uwe vizuri, na mechi ya kutengenezea confidence, umeelewa? Kwenye pitch sasa, kwenye pitch ndipo matokeo yanapokuja kubadilika.
Ila mnyama anakufa ngapi?
Mimi na uwezo wa kumpiga na yeye mimi ana uwezo wa kunipiga, umeelewa? Lakini hapo kwa sasa hivi Ninao.
Uwezo huu nao.
Bwana sikiza.
Kinakufanya
Mshikaji anatamba kwamba mnakufa leo japo mpo nyumbani.
Mimi siwezi nikakubaliana naye kwa sababu gani? Mimi uwezo wangu naujua. Umeelewa? Mimi mchezaji yoyote anaweza akanipa matokeo wa Simba. Lakini Yanga babaja babaja wengi. Umeona? Mimi nakwambia, yani kumkosa Kalinyo leo mmebugi. Kalinyo kidogo waga anawasaidia. Yaani kidogo Kalinyo waga anawasaidia, lakini hao waliobaki mimi sijaona pale. Kiukweli.
Mitatu wewe uko vizuri. Mimi mmenipiga mara ngapi?
Usiishi kwa historia.
Hatuja Swala sio historia.
Usiishi kwa historia.
Umeelewa?
Nilimwambia asikariri maisha. Sio kila siku utakula ubwabwa.
Umeelewa?
Umeelewa? Sio kila siku utakula ubwabwa.
Mshabiki kajificha. Bana Yanga anakufa ngapi?
Yaani mimi nakwambia kabisa zikipungua tatu, I say so mimi, so mshabiki wangu. Mimi nakwambia ninao.
Una uwezo wa kunifunga tatu?
Nne hapa.
Kwa sasa hivi mimi uwezo wa kufunga tatu huna.
Mimi na ndio maana nilikwambia kikosi ulicho nacho sasa hivi, kikosi ulicho nacho sasa hivi ni kibovu kuliko cha Zahera. Ila cha Zahera kilikosa tu mtu wa kukiendesha.
Sawa.
Kama kawaida.
Bana mzee, kwanza jezi imekutoa vizuri su. Alafu pia nikiangalia katika kikosi cha Yanga kuna mtu mmoja umefanana naye, ana rasta kama wewe.
Yupi huyo?
Yakuba Son.
Okay, Yakuba Sonye.
Unamjua vizuri mshikaji?
Nampata vizuri.
Wewe unadhani leo Yanga mtatokea katika tobo gani leo ili msifungwe na Simba?
Yanga na Simba ni dabi. Dabi. Ndio. Kwa hiyo kama dabi lazima linaheshimiwa. Ila sisi Yanga leo tuna uhakika wa kupata pointi tatu muhimu.
Kabisa.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe leo uamini utashinda?
Sisi tuna imani kwa sababu wao wanaingia na matokeo yao mfukoni. Kwa wanashiriki kimataifa huko, basi wenyewe wanajipa vyeo kwamba sisi tutashinda dhidi ya Yanga, kwamba Yanga ni underdog, lakini sivyo hivyo. Yanga na Simba wanapokutana hamna underdog. Leo tunampiga mnyama leo hapa.
Anakufa ngapi mnyama?
Goli mbili tu.
Goli mbili tu.
Goli mbili.
Kabisa.
Tiba Zonkiza.
Ile timu ya mnyama kweli unajeuri ya kusema anafunga.
Mpaka sasa hivi Onyango ana pressure. Ninapokuambia mpaka dakika hizi. Onyango ana pressure mpaka dakika hii. Sababu anamjua Kisinda yupo, walijua Kisinda majeruhi, Kisinda leo yupo.
Miquissone yupo naye.
Miquissone.
Morrison wanaye.
Hawatembei hao. Hawatembei kwa sababu tulishawahi.
Okay, utabiri wako ngapi umesema?
Mbili.
Mbili bila.
Mbili bila.
Pop.
Si Yanga leo tuna uhakika wa kupata pointi tatu muhimu.
Kabisa.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe leo uamini utashinda?
Sisi tuna imani kwa sababu wao wanaingia na matokeo yao mfukoni. Kwa wanashiriki kimataifa huko, basi wenyewe wanajipa vyeo kwamba sisi